Na Yesu asifiwe. Na kusalimia kupita jina la Yesu lipitalo majina yote. Ninaitwa Pastor Isaya, mchungaji na mwimbaji wa nyimbo za Injili. Liko jambo moja ambalo nataka nikutie moyo au nikushauri. Nataka niongee na watumishi wa Mungu ambao ni wapakwa mafuta, ambao tayari Mungu ameshakwisha kuwapa kibali cha kuwepo katika eneo la kuaminiwa kuwa mawakili wa Kristo. Nataka niongee na manabii, niongee na wachungaji, niongee na mitume, niongee pamoja na wainjilisti. Moja ya kuwa sisi ni mawakili wa Kristo ni moja manake ya kufanyika kuwafanya wengine kuwa watu ambao ni moja ya miongoni ya waaminio au ni moja ya miongoni ya wale ambao wanaitwa wateule. Ni moja ambayo manake baada ya kumwamini sisi Kristo, manake tulipoitwa kupitia huu wito wa kwamba sisi ni mitume au ni manabii au ni wachungaji, ni moja ya kuambia watu kweli ya Kristo ambayo inatakiwa. Sasa leo tumekuweko na madarasa mengi au na makanisa mengi au na huduma mbalimbali, lakini katikati ya ile ukweli wa Kristo uliokuwa umeachwa toka mwanzo, ambao Kristo alikuwa ameuacha, kwamba tuambie watu habari ya kumwamini Kristo au tuambie habari ya kuamini neno lake. Leo tumeingia kwenye nafasi ya majibishano au nafasi au tumeingia kwenye nafasi tuseme, yani kile tulichoitiwa tumekisahau, ila tumeingia kwenye nafasi ya sisi kutafuta matumaini yetu ya kimwili. Unakuta leo watu neno hili ambalo tulitumwa kuwafanya wengine kuwa wanafunzi wa Yesu, leo tunalitumia kuwa na nguvu ya kuwapa watu, kuaminisha kupitia fedha, kuaminisha kupitia magari, kuaminisha leo kupitia vitu ambavyo hatukuitwa navyo. Sasa tunapokuwa tumeaminiwa na Kristo, lengo la Kristo kwamba kufanyika kwa wanafunzi, kama kwenye kitabu kile cha Marko ile 17:15 kwamba enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Anasema aminie na kubatizwa ataokoka. Lengo la Kristo kutuamini ni moja ya kwamba alituamini ili tufanyike kuwa chombo kwa wale ambao wamebakia, manake wawe moja ya miongoni ya wateule. Leo watumishi wa Mungu tumelisahau hili ya kwamba tumetumiwa na Kristo kuwa chombo, na kuaminiwa kwetu ni moja ya kwamba wale ambao walikuwa bado ni watu wa mataifa kama tulivyokuwa sisi, lakini sisi tulipokuja kuwa watu ambao tumekwisha kukombolewa, tukawa ni jicho la kuwavuta wengine. Lakini leo tumeisahau ile kazi ambayo tumepewa na Mungu. Leo tunatumia kutafuta manake nafasi zetu, tunatumia manake maslahi yetu, tunatumia manake majina yetu, manake kuwa mwanzo wa kuwafanya watu yani kutokumwamini Mungu. Manake tunatumia hii yani nafasi ya kutamani kujitangaza si tuonekane ni wakubwa kuliko Kristo. Watu leo tumtangazi Yesu kwamba ni mkubwa, tunajitangaza sisi. Unajikuta leo watu wanatamani mpigiwe magoti, watumishi wa Mungu mnatamani mheshimike sana, lakini ile kazi ya kuwafanya hawa watu kuwabadilisha hatuna nafasi. Leo watu unashangaa leo kwenye makanisa watu tunaliuza jina la Yesu, tunauza upako, tunauza maji, tunauza chumvi, tunauza vitambaa, tunauza, yani hatuna nafasi ile ya kwamba Kristo alichotuitia kwamba kuwafanya watu kumwamini Kristo ni moja manake ya kuaminisha jina, lakini lengo lake ni kuwafanya watu kuwa wateule ili wasipotee, manake kufanyaje? Kwenda mbinguni. Sasa leo tunawapoteza kwa sababu ya njia ambazo tunazitaka sisi kwa tamaa zetu. Leo manake tumejiwekea matakwa yetu kwamba kutuona mtu mpaka gharama, kutuona mtu mpaka mtu atoe fedha, lakini tukirudi kwa Kristo, hakuna mtu ambaye Kristo alimwekea gharama kwamba kwenda kuponywa Yesu aliwawekea gharama. Kwa Lazaro sijaona Yesu anamwekea mtu gharama, lakini leo kumwona mtume, leo kumwona mchungaji, leo kumwona nabii ni gharama. Hizi gharama zinapatikana wapi? Hizi gharama kwa njia ya sisi tulipoaminiwa, nini sisi tu ni chombo. Manake tunapowafanya watu kuwa wanafunzi wa Kristo, manake ni moja ya kufanyika kuwa mabalozi. Lakini ubalozi unapoaminiwa, manake ni moja ya muda ambao kwamba Kristo amekuamini, lakini yeye ndiye anakuja kutoa nini? Ile hesabu. Sasa ile hesabu sisi tumejibebea nafasi ya kujiwekea uungu, yani ya kujiwekea uungu kwamba kukutana na sisi ni gharama, lakini hatujaweka nafasi ya watu kuwaweka kwamba kazi tumwa kwamba tumetumwa kuja kuwaweka watu kuwa huru au watu kuingia kwenye nafasi ya kumjua Mungu pasipo hata kuwaza kwamba kuna gharama fulani. Yaani Yesu angekuwa ametoa ile gharama, manake kuna masikini wasingeponywa, kuna watu ambao walikuwa hawezi wasingeponywa kwa sababu wengine walikuwa hawana fedha. Lakini leo tumeweka mazingira kwamba mtu kutuona ni gharama. Sasa hii gharama inapatikana wapi wakati tayari ule muda ambao tungewatangazia watu kwamba Yesu alilipa gharama kwa damu ya kwake. Biblia inasema inaposema kwenye kitabu kile cha Yohana ile sura manake ya 3 mstari wa 16 kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wa pekee ili kila mtu amwamini asipotee. Lengo lake nini? Manake hawa watu tulitumwa kuwafundisha habari ya kwamba walipomwamini gharama za kwake Kristo, alipolipa ile manake ile sadaka ya Mungu alipomtoa mwana wa pekee, kwamba ile gharama ya Kristo ilipotolewa, kwamba ile damu ya pekee akasulubishwa, manake yale mateso, manake zile gharama zote manake Kristo alizilipa, za magonjwa, za umaskini, za tabu. Lakini leo watu tunawalipisha gharama kutuona sisi, tunawalipisha gharama, pointi yangu, tunawalipisha gharama kukutana sisi, tunawalipisha gharama. Leo watu tumejiwekea mafungu ya kwamba kuna milioni 3 ya upako, kuna milioni 2, kuna 50,000, kuna 30,000, lakini ule uungu wa kimungu ndani tumekuwa watu hatuwafundishi kwamba nguvu ya Kristo kwamba waiamini. Tunawafundisha nguvu ya sisi kutuamini. Sasa kwa nini tunatumia muda mwingi sana kutafuta majina yetu kuliko kuwatangazia watu jina la Yesu? Kwa nini tunatafuta muda mwingi sana kutafuta njia ya watu kwamba yani tuwaheshimishe, yani sisi tujiheshimishe kuliko kumheshimisha Yesu, ya kwamba Yesu ambaye alitufia msalabani, kwa nini tusimheshimishe? Ambaye ndiye aliyetutuma, ambaye sisi ndio tuko chini yake. Nataka nikwambie wewe ambaye ni mtumishi wa Mungu, uliyepewa dhamana ya kuwa mtumishi wa Mungu, hii nafasi nataka nikwambie, iko siku utaitolea hesabu. Leo ni nabii unapotosha, leo ni mchungaji unapotosha, leo ni mwinjilisti unapotosha, leo ni mwimbaji unaimba, lakini watu ili wakuone, ili wakutunza, ili uende, lakini bado unatamani kwenda kwenye masilahi. Sasa ule umungu ambao Mungu alikupa, ule zamana Mungu aliyokupa hiyo kipawa, huitumii tena. Nataka nikwambie wewe unayefuatilia kwenye mtandao huu, wewe unayenifuatilia kwenye nafasi hii, wewe unayenifuatilia pamoja na mimi kwenye haya mahubiri kwa njia ya televisheni au kwa njia manake ya YouTube, kwa njia ya mitandao mbalimbali, nataka nikwambie kwamba kama ni mtumishi wa Mungu anayesikiliza, rudi kwenye kusudi la Roho Mtakatifu, rudi kwenye ule wito wa Kristo ambao Mungu alitupa, na Mungu wa mbinguni akubariki.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Wamealika Suguye. Mwaka huu uliopita nimewaonya kuhusu Suguye. Bwana amenifunulia kuhusu Suguye, Ezekieli, Sumbe, nani. Ninawaambia hawa ni manabii wa uongo, wala Mungu hawajui, wala Mungu hawatumii, wanatumika na nguvu za giza. Huyu ni mpinga Kristo. Mpinga Kristo ameandikiwa atafanya miujiza. Ni roho za mpinga Kristo zinatumika nao. Nimewaonya. Cha kushangaza, mnisikie sasa vizuri. Ninaongea kwa uchungu, pia ninaongea kwa hasira. Cha kushangaza, waliweka mkutano. Kwa hiyo mkutano tena walialika Rose Muhando, Freemason mkubwa, Suguye Freemason, tena kichawi ambacho kinasimamia makanisa. Imagine huyu ni mtu ambaye aliomba watu makucha na nywele zao eti waziweke ndani ya ndonini ya kitambaa na eti watafanikiwa. Na ukishangaa na ukishangaa ukiangalia clip zake utakuja kukuta pale kuna mashuhuda za watu. Unakuta mtu anashuhudia eti baada Ya kuleta kucha zangu na nywele zangu nimepata 200,000. Una akili sawa? Ulipata 200,000 kwa hao kama sio pumbavu. Sasa nikihubiri hivi, huyu kijana hana hekima, anahitaji mtu wa kumuongoza. Wewe ndio unahitaji mtu wa kukuongoza. Kwa kuwa ingilikuwa ya kwamba una Mungu na eti Mungu anakuongoza, hauwezi ukaenda kwa Suguye.
Bwana Yesu asifiwe sana rafiki yangu. Mungu akubariki sana na jina la Yesu Kristo lizidi kuinuliwa katika maisha yako. Katika nyakati hizi za mwisho tulizo nazo, nyakati za giza, nyakati ambazo ulimwengu unaelekea kwenda kusambaratishwa, manabii wa uongo na walimu wa uongo. Sio kwamba tunapoyazungumza haya wengi hawaelewi, wanahisi kwamba labda ninaweza kuzuia manabii wasitokee. Hapana, jukumu nililopewa ambalo tumepewa si watumishi wa Mungu ni kwamba ni kujaribu kuwaamsha watu watoke usingizini. Jukumu tulionalo ni kuizungumza kweli bila kuogopa au bila kupepesa macho ya kwamba labda tutawekwa ndani. Sikia, bila kuogopa ya kwamba tutapelekwa jela, bila kuogopa ya kwamba tutauawa. Ni jukumu ambalo Kristo analitaka kanisa lake lisimame kwa wakati huu, kupaza sauti ya kuamsha watu watoke usingizini. Kuna watu wako usingizini wakiwa tayari kwenye hayo makanisa, wamelala ndani, wako wanamsubiria Kristo, kumbe wako tayari wamekamatwa na shetani. Wako sehemu ambapo wanaenda kama kwenye mteremko wa kuingia kwenye shimo la jehanamu. Na hii ni kwa sababu makanisa, wachungaji wameacha wito wa kweli. Sasa tunasimama kwa ajili ya kuzungumza iliyo kweli. Katika nchi ya Tanzania, watu wengi wamekuwa wakinipigia simu katika mabara ya Ulaya, wanapiga simu wakijaribu kuuliza, wanauliza mtumishi, ni kweli sasa tunajuaje? Wapo wengi watumishi, nataka nikutajie watumishi wengi maarufu hapa Tanzania, ni watumishi wa Mungu. Sikiliza, tunaona mtu maarufu mtumishi wa Mungu anaitwa
Mtumishi Mwakasege, huyu ni mtumishi wa Mungu. So sio kumkosea heshima au nini, ni mtumishi wa Mungu, anasema na Mungu, anatumika na Mungu, anaponya wagonjwa, ni mtumishi wa Mungu na ninamheshimu sana. Sina tatizo naye. Lakini kuna itilafu. Na itilafu nataka niseme hapa kwa sababu aina yake ni aina nyingi sana. Yaani natumia kwa kuwa yeye ndo anajulikana sana. Atatumika kama aina kwa wale wengine. Mtumishi ambaye ana hekima, hana tatizo na watu, ana nguvu za Mungu, lakini hakemei dhambi. Na akiongelea kuhusu dhambi, ataji jina la lile dhambi. Tuseme kwa mfano, anasema kuna mtu hapa Mungu anadai aache dhambi, ndo atamponya. Tuseme kwa mfano tu, watumishi wengi ni hivi. Lakini utakuta Roho Mungu amemwambia kuna mtu hapa ambaye anazini na mke wa rafiki yake. So yeye atakuja kutoa ujumbe tofauti, alafu atazani labda ni heshima au ni hekima. Munakosea. Ujumbe ambao Mungu amenipa niwaletee. Muache kuwaficha watu. Muda umekwisha. Haleluya. Muache kuwaficha watu. Muache kuchafua madhabahu ya Bwana. Mungu anaweza kuwa anawatumia. Unafanya kazi kubwa, una watu wengi, lakini hakuna faida yoyote wakati hao wote watu watatupwa jehanamu. Alafu Bwana akanifundisha hiki kuhusu watumishi wa Mungu. Ujumbe kufikie Mwalimu Mwakasege. Kwa ujumbe huu nakulenga wewe hasa. Kwa Mungu wewe anakupenda sana. Aribu sandaraba. Bwana anakupenda sana. Na wewe ulikuwa ni mtumishi ambaye ungeongoza uamsho wa Tanzania kama ukuwa unajua. Ulikuwa mtumishi ambaye ulikuwa unapewa kazi ya uamsho Tanzania. Kila mahali ambapo ilikuwa ukienda, Ungekuwa unaacha vitu vikubwa sana. Kazi ambayo nifanya hapa ndiyo si dharau, lakini Bwana anasema ungelifanya kazi kubwa zaidi. Arabo shatandaraba. Pia awe mfano kwa nyinyi wengine wote, watumishi wote, uwe kijana, uwe nani, uwe nani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uwe kijana, uwe nani, nataka uwe mfano kwenu. Bwana aliniambia hivi, mtumishi, usizani ya kwamba watumishi wote ambao unawaona hawakemei dhambi eti ya kwamba hawapendi kukemea dhambi. Bwana amesema hivi. Pia jaribu imeingia comment, msijali na makomenti. Mtu akisema kitu kibaya, achana na huyo mtu. Sisi tunaenda na neno. Kwa sababu mtu ya kwamba unaona kemei dhambi, si ya kwamba hataki kukemea dhambi. Wengi wao kweli wanataka kukemea dhambi. Lakini kwa watumishi wakubwa, munisikie. Kwa watumishi wakubwa ambao huwa mnawaona lakini mnaona hawakemei dhambi wala hawataji neno kuzimu, jehanamu, moto wa kuzimu, adhabu ya Mungu, hawataji maneno kama hayo. Ni ya kwamba huwa wanaangalia maisha yao ya zamani. Naongea kupitia sauti ya Bwana. Wakiangalia maisha yao ya zamani, wanakuja kuona ya kwamba wameanza na maisha kimaskini. So Mungu aliwaita kwenye wakati walikuwa kingali wa maskini. Sasa Mungu amewabariki. Munifuate. Mungu anawabariki. Wanakuwa watu ambao wana hela nyingi. Wanakuwa watu ambao nao wana magari, wana mabiashara. Sasa wanajikuta wamekuwa kwenye situation washapendwa sana. Alafu pia sasa watu ambao wanawapenda ni watu wa hii aina. Ni wapenda vipodozi, ni wapenda zinaa, ni wapenda ulevi. Hawa ndio watu ambao wanatoa sadaka nyingi, hawa ndio watu ambao wanashiriki, hawa ndio watu ambao wanamtia moyo. Sasa anafikia kwenye ile hofu, akikemea dhambi hao watu watakimbia. Bwana tusaidie. So sio hapa nagusia watumishi wote wa hii aina. Wana roho wa Mungu, ni watumishi wa kweli. Sijawakataa, lakini hayupo mtumishi ndani ya Biblia nzima ambaye hakukemea dhambi. Hayupo. Na yupo mtumishi ambaye Bwana alimwachia kazi hakuhubiri ufalme wa mbinguni. Bwana tusaidie sana. Hayupo. Sasa wanatetea matumbo zao, wanatetea biashara vyao. Biashara utaviacha hapa duniani, magari yatabaki hapa duniani. Usimwache Mungu. Watumishi mnapendwa na Mungu. Mungu anataka kuwatumia, lakini kunakosa kitu. Hicho kitu ni utakatifu. Tanzania inakosa utakatifu ili Mungu awatumie. Ni aje mtasema sema mkutano wa uamsho, mkutano wa uamsho, wakati Roho wa Mungu hashuki na kufanya kazi yake? Hakuna uamsho wa namna hiyo. Mkutano wa uamsho, mkutano wa uamsho. Sasa mnasema uamsho, lakini mbona sasa Roho wa Mungu haamshi nafsi za watu? Roho wa Mungu anapomuingia mtu, huyo mtu anakuwa mtu tofauti. At least atakuwa kwa muda, akijichanganya hasa baadaye. Sasa tukisema maneno kama haya, watu watasema maneno eti labda huyo ni wito wake. Ninakwambia ndugu, kwanza maana ya wito ni nini? Ukisema neno kama hilo, fikiria kwanza maana ya wito ni nini.
Tuna wito huyo mmoja Biblia nzima, na huyo wito ni kuhudumu. Biblia inasema sisi sote tumeitwa kuhudumu. We are all called to minister. Munifuate sasa vizuri. Sasa huduma ni nini? Huduma ni kuwakamilisha watakatifu. Sasa ni aje mtu aitwe mtakatifu au ni aje mtu afikie viwango vya utakatifu? Ni wakati anaonywa, ni wakati anaambiliwa makosa yake, ni wakati anaambiliwa maneno ambayo yatamwepusha na dhambi mbalimbali. Ukikataa kupewa maneno ambayo yanakuumiza, ukikataa maneno ya namna hiyo, ninakwambia umemkataa Mungu mzima. Hata mimi hapa kuna maneno mengine ambayo Bwana ananiambia yananiumiza. Kuna hatua zingine za kuchukua ambazo Mungu ananipa zinaniumiza, lakini naheshimu hatua za Bwana. Wachungaji, kubali kubaki mwenyewe ndani ya kanisa. Mungu atakuletea wale ambao wataenda mbinguni kuliko uwe na maelfu ambao watatupwa jehanamu. Kwa sababu watu wanakuja na mashida zao kwako, haijamaanishi eti ya kwamba ubaki nao. Rewo shandaraba satandarabo. Mimi ninapata watu na maelfu na maelfu na maelfu ambao wanakuja na mashida zao kwangu. Mbona naendelea kukemea? Na mbona wanaendelea kurudi? Mbona kuna mashuhuda hapa karibuni? Hapa ningekuwa kila wiki ushuhuda. Kama mashuhuda. Tushapata Muislamu ambaye ameokoka, mlevi ambaye ameacha pombe, mwangalia mambo ya zinaa ameacha kuyaangalia. Mbona tunayapata kila wiki kila wiki kila wiki? Sasa shuhuda pia za Roho Mtakatifu, mbona kila wiki huyu amepokea Roho Mtakatifu, huyu amepokea Roho Mtakatifu, huyu amepokea Roho Mtakatifu, huyu anataka kubatizwa, huyu anataka kutubu. Mbona ni wengi? Mbona wanaendelea kuja? Mbona si wabembelezi? Acheni kubembeleza watu. Trebo satrapa. Mungu hatumiki na huduma za kihivi hivi. Eti na kihivi hivi namaanisha Mungu mawazo yangu pia. Hapana. Toa mawazo yako itupilie nje. Achia Mungu peke yake basi. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe kufikie Mwalimu Mwakasege. Ujumbe kufikie Mwalimu Mwakasege.
Wapo wengi. Kuna Gwajima. Hao ni watumishi wa Mungu ambao wanasikika, ambapo ni watu maarufu katika huduma za kiimani. Kina Kakobe ni watu maarufu katika nchi ya Tanzania.
Hekima ni jambo zuri sana, na Mungu mwenyewe anatutaka tuwe na hekima. Kuongoza watu kwa hekima ni jambo zuri. Kuongea na watu kwa hekima ni jambo zuri. Kufanya mambo yetu kwa kutumia hekima ni jambo zuri. Kwa maana hekima ni nini? Wisdom. Hekima ni kufanya jambo zuri kwa wakati sahihi, alafu kwa watu, hilo jambo ulifanye kwa watu sahihi wanaotakiwa kufanyiwa hilo jambo, na pia ulifanye katika mazingira yaliyo sahihi. Hiyo ndiyo hekima. Lakini kuwa na hekima, aidha kuongoza kwa hekima, siyo sababu ya kufunika madhaifu yetu. Kiongozi yeyote aliyepewa jukumu la kuongoza watu au kuongoza wana wa Mungu au kuongoza sehemu ya kanisa la Kristo, unapoona makosa au dhambi ukashindwa kuikemea kwa kujificha ndani ya hekima kwamba tunatakiwa tutukemee dhambi kwa hekima, tunatakiwa tuambie watu makosa yao kwa hekima, hiyo siyo hekima, hayo ni madhaifu. Hatuwezi kuwa na hekima kumzidi Yesu aliyekemea dhambi. Hatuwezi kuwa na hekima kumzidi Mungu aliyekemea dhambi. Kwa hiyo hekima hii haitakiwi kuwa sababu ya kuficha madhaifu yetu. Na ni kweli kwamba kwa sababu dhambi zinafanywa na watu, tunapozikemea watu wataumia, lakini kule kuumia kwao si kuwafedhehesha. Kuumia kwao ni sehemu ya kuwatibu, ni sehemu ya msaada kwao. Kwa hiyo yale maumivu wanayoyahisi ndiyo sehemu ya kuwasaidia kwenda vizuri. Sindano inapoingia ndani ya mwili wa mwanadamu huwa anasikia maumivu, lakini lengo la sindano ndani ya mwili si kumuumiza mtu, ni kumsababisha uponyaji. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, hatutakiwi kutumia hekima eneo ambalo si la kutumia hekima. Maeneo mengine ni maeneo ya kutumia mamlaka, maeneo mengine ni maeneo ya kukemea. Lakini sasa hivi jambo la kukemea kwa watumishi wengi, wachungaji wengi limepotea, halipo, kwa sababu hatukemei. Tunachotakiwa kukemea ni kitu gani? Ni dhambi, watu wanapofanya dhambi. Lakini je, tunakemea? Na kama hatukemei, hatukemei kwa sababu makosa hayafanywi au hatuyaoni? Jibu ni kwamba tunaona makosa, makosa yanafanywa, madhaifu tunayaona, lakini hatukemei. Na hii hekima isiwe sababu ya kuficha madhaifu yetu.
Je, kuna ishara gani ya kuwatambua hawa ni watumishi wa Mungu ama watumishi wa uongo? Hilo ndio swali la watu wengi ambao wameniuliza, lakini leo nataka nilijibu vizuri. Nataka nizungumzie namna alichokuwa anafundisha huyu anayejiita mwalimu. Alizungumzia katika Hesabu 19 na ule mstari wa 13. Huyu kuhani Musa ambaye ana huduma hapo kubwa Tanzania na watu wanamsikiliza. Fundisho hili alikuwa anafundisha hapa. Anasema katika mstari wa 19, Hesabu 19 mstari wa 13, na wewe utasoma hapo ulipo. Halafu itolee majibu. Inasema mtu yeyote yule asiguse, agusaye maiti ya mtu aliyekufa asijitakase, analitia unajisi maskani ya Bwana, na mtu huyo atatupiliwa mbali na Israeli, maana hayo maji ya farakano hayakunyunyizwa juu yake, atakuwa najisi, unajisi wake ungali upo juu yake. Sasa sikiliza vizuri, huyu kuhani Musa ambaye ni mwalimu anafundisha, anasema kugusa maiti ni najisi na kula msibani. Angalia hiyo clip inapita hapo.
Chakula cha msibani.
Amen.
Wangapi waliwahi kula msibani hapa? Hongera kwa kumla marehemu.
Hapo.
Alafu unasema kwa kweli mimi sijawahi kula nyama za watu, walaaniwe wachawi. Wewe mwenyewe umemla marehemu mzima mzima.
Hapo.
Kula chakula kwenye msiba kukiwa na nyama kwenye hiyo chakula, umemla marehemu.
Amen.
Kuna watu wanapenda sana misiba, sio kwa sababu ya kuzika, ni kwa sababu ya kula chakula.
Yes. Yes.
Na msiba usio na chakula hauna watu.
Amen. Ni kweli kabisa.
Watu wengi wanapenda kwenda misibani kwa sababu ya chakula, tena akiwa tajiri wanasema bwana kafa fogo, ni kula kujigaragaza.
Yes. Chakula. Hapo sasa.
Chakula cha machozi.
Machozi.
Palipokufa mtu, ukila chakula pale unakuwa najis,
Yes. Sante Baba kwa neno.
unakuwa najis.
Yes.
Agusai maiti
Amen.
anakuwa yuko nini?
Najis.
Anakuwa yuko nini? Anakuwa yuko nini?
Najis.
Anakuwa yuko nini?
Anasema kugusa maiti ni najisi. Kwa hiyo anasema pia tusile msibani. Unapokula msibani, manake umemla marehemu. Sasa hili andiko kuhani Musa amelisoma, linawaelekeza wana wa Israeli namna ya kujitakasa endapo utagusa maiti. Sasa kwani Musa amelichukua ili andiko ambalo walielezwa wana wa Israeli kwamba mtu asiguse maiti, maanake anapogusa maiti asipojitakasa, huyo ni najisi, hafai mbele za Bwana. Tena ni siku 7 katika kipindi hicho. Na wakati anafundisha, kuna mwingine anasema amina, kuna mwingine anajazirishia, anaongeza upepo ili watu waitike. Na mkiitika kidogo kidogo, anawaambia hata msipo, kwa nini mnaitika kidogo? Watu wanaitika na watu wanafuata mkumbo pale. Sasa nazungumza hapa, sina shida na mtu anayezungumza kuitika baada ya mtumishi kuhubiri. Kuitika amina ni sawa sawa, lakini unachoitikia ni cha kweli. Ninazungumzia Biblia inasema kwani Musa kwa jinsi ambavyo anafundisha ni kinyume na Biblia, ni uongo kwamba ukila maiti, ukila kwenye msiba, maana yake ni kwamba umekula maiti katika ulimwengu wa roho. Hizi ni tafsiri za kipepo, tafsiri za uongo, tafsiri za nyakati za mwisho, walimu wa nyakati za mwisho. Uongo, uongo uko waziwazi, uongo. Sikiliza nikwambie. Kwa hiyo Biblia inatuambia ni uongo. Kwa nini nasema uongo? Hii ni Biblia, sisemi mimi. Na hata yeye kama atatazama hii clip, kwani Musa, kwamba mimi ninazungumza kwa niaba ya Biblia. Biblia inasema huo ni uongo. Uongo, mdanganyifu wa nyakati za mwisho, kuwa mwalimu wa uongo, uongo. Na unapoona hivyo, hiyo ni ishara ya kwanza kuyainua macho kwamba muda tayari tumeingiliwa. Huwezi ukajiita mwalimu alafu unasimama mbele za watu alafu uzungumze tafsiri kama hizo, na watu unawaambia sasa kinachotakasa kwamba ni maji, umeyatengeneza maji, maanake ni biashara hiyo tayari. Kinachotakasa kwetu katika nyakati hizi za mwisho sio maji. Wewe gusa maiti, wewe beba maiti kivyo vyote pale, laza maiti yako pale, nenda tembea. Huwezi kuwa najisi kama umempokea Yesu aliyekufa msalabani akamwaga damu. Ile damu ndiyo inatutakasa, na tunapompokea ile damu inatutakasa mazima. Injili yoyote ili ufanikiwe ni dhambi, jipeleleze tu, hakuna kitu kingine, hakuna makorokoro, sijui chukua kitambaa, sijui chukua nini, hakuna. Uongo, uongo mchana kweupe tunasema. Kwa hiyo wewe utakayeona kwamba ninashambulia, soma Biblia vizuri. Maana watu kila nachokiongea wanasema nashambulia, huyu jamaa anatafuta kiki, huyu jamaa amekosa. Hubiri, muhubiri tu Yesu, mtangaze Yesu, msifatane, msianze kusemana watumishi. Sikiliza, kama kuna watu mamilioni wanamfuatilia mtu fulani anapotosha, na wewe upo umepewa jukumu la kuifanya kazi, kuwarejesha watu watoke gizani. Hatutazuia mtu muongo.
Hawezi ukaenda hapa hapa. Kuna mchungaji hapa hapa, huyu ni mchungaji ambaye mimi Mungu amenitumaga kwake, hanashinituma kwake mara tatu yote. Mungu anamwambia, anapiga ugonjwa wa hali ya juu. Cha kwanza Mungu akamwambia atengeneze kanisa lake. Kwenye madhabahu kuna panda panda uchafu. Alikataa kusikia. Bwana akamwambia, kwa kuwa unakataa kunisikia, nitaongezea magonjwa yako. Sasa sikia sasa, mtu huyu huyu, sikia sasa huruma, huruma, huruma wa Bwana. Tena mtu huyo huyo Bwana tena akanituma kwake eti ya kwamba nimwambie aje nimwombee atapona. Unaona, so Mungu anasema ataongezea magonjwa yake, lakini tena Mungu huyo huyo, so Mungu afanye kitu bila sababu. Tena mtu huyo tena akadharau huyo huyo mtu, huwa analipa mandege, anaenda kwa Sumbe Tanzania, eti Sumbe ndo atamponya. Watu munaitwa na Bwana, Bwana anawatakia mema, nyinyi mnadharau. Tunabaki na swali moja, je, muna Mungu kweli au muliwahi hata kuitwa na Mungu? Au muliwahi hata kusikia sauti? Au muliwahi hata kudhibitishiwa neno na nabii eti ya kwamba kweli nyinyi ni watumishi wake? Mimi nimegusia pia kuna mchungaji ambaye amefariki siku kadhaa zilizopita.
Yeye naye pia alienda kuombewa na Sumbe. Alafu pia kuna maklipu, kuna mtu ambaye Sumbe anamkanyaga kwenye mguu hivi. Kwa nini ukanyage kwenye mguu na viatu viko pale vinapiga makofi na viatu vinajipanga kwenye mstari viombewe hivi kabisa? Kuna akili hapo? Nashangaa sana. Hata dada yangu pia wa pili mfamilia naye juzi juzi hivi karibuni afe. Pepo kazini, lupepo lumemfinya huko. Watu wanaonywa wakati yeye naye pia alikuwa kwenye mkutano wakati washaonywa. Mimi sichukii mtu, nyinyi ndiye ambaye mnamchukia Mungu, alafu tena munaendelea kusema sema eti ya kwamba Mungu wa wazee wetu wa Petro Sangia, Mungu wa Uamsho. Sasa munaomba Mungu wa Uamsho. Mungu wa Uamsho yeye alitumika na utakatifu. Notice, alitumika sana na utakatifu. Watu walitubu dhambi zao Paulo. Lakini mbona nyinyi wachungaji hamjulikani na mtu? Nguvu zimeenda wapi?
Dhambi inakemewa. Dhambi haitafutiwi mambo ya hekima. Lakini unapomwona mtu kama mtu binafsi, hekima ni nzuri sana. Unapotaka kuongelea mtu mmoja mmoja ama mtu maalum, ni vizuri uongee naye kwa kutumia hekima. Unapotaka kuongea kuhusu ubaya wa mtu fulani, ni vizuri utumie hekima. Lakini tunapokuja kwenye suala la kuongelea dhambi, matendo mabaya yanayofanywa na watu, tukemee dhambi bila kusita au bila kuhisi kwamba tunawakosea watu adabu. Kwa hiyo hilo ni eneo tunatakiwa tusisitize kwalo sana, kwa maana imeandikwa, heri wenye moyo safi, maana hao ndio watakaomuona Bwana. Na kinachochafua moyo si kitu kingine, ni dhambi. Na tusipokemea dhambi wanayoifanya watu, tutakuwa hatuwasaidii, bali tunawaangamiza. Asante sana, uwe na siku njema. Mimi ni Mackenzie Swedi, naye ni Those Connect, the Mind Shepherds.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.